Tuliishia pale Daudi ambapo alikuwa mbele ya Sauli kwa unyenyekevu, akamwonyesha kipande cha vazi ambacho alikuwa amekata kama ushahidi kuwa alikuwa na nafasi ya kumuua, lakini hakufanya hivyo. Na maneno, matendo ya Daudi iliugusa moyo wa Sauli. Kwa muda mfupi Sauli alilia akakiri kuwa Daudi alikuwa mwenye haki kuliko yeye, na akatambua kuwa ufalme ungekuja mikononi mwa Daudi. Hata hivyo, ahadi za Sauli hazikudumu kwa muda mrefu. Karibu tuweze kusonga mbele. Daudi na watu wake walikuwa wakihifadhi maeneo ya wafugaji jangwani bila kuleta madhara. Walipomwendea Nabali kuomba msaada wa chakula kwa heshima, Nabali aliwajibu kwa dharau na jeuri. Hasira ya Daudi ikawaka, akaamua kwenda kumwadhibu Nabali kwa nguvu. Lakini mke wa Nabali ambaye aliitwa Abigaili alipata habari mapema. Kwa busara yake alikusanya chakula na zawadi, akamfuata Daudi alipokuwa njiani kuwajia. Kwa unyenyekevu na hekima, Abigaili alimzuia Daudi asimwage damu pasipo na sababu. Alimkumbusha hatima yake ya kifalme na madhara ya hasira ya haraka. Maneno yake yakamrudisha Daudi kwenye njia ya busara. Daudi akamsikiliza, akabariki hekima yake na akaacha mpango wa kulipiza kisasi. Baadaye Abigaili akamfuata Nabali na kumwambia habari yote ilipokuwa imetokea, lakini Nabali hakuona kama lina umuhimu wa kujali. Siku zikasonga. Ilipofika siku ya 10, Nabali alipata mshtuko mkubwa na akafariki. Baada ya muda, Daudi akamtwaa Abigaili ili awe mke wake, mwanamke aliyesimama katikati ya ghadhabu na damu kwa hekima na ujasiri. Lakini Sauli, licha ya aliyojifunza awali, alirudia tena kumtafuta Daudi ili kuweza kumuua. Usiku mmoja, Daudi na mmoja wa watu wake waliingia kambini kwa Sauli. Wakamkuta amelala usingizi mzito, mkuki wake ukiwa umesimama karibu na kichwa chake. Tena nafasi ya kumuua Sauli ilikuwa wazi, lakini Daudi alikataa. Badala yake alichukua mkuki na chombo cha maji kama ushahidi kuwa alikuwa karibu sana, lakini hakuweza kumdhuru. Asubuhi ilipofika, Daudi alimwita Sauli kutoka mbali, akamnyoshea mkuki na chombo chake kile cha maji. Akamuuliza kwa nini aliendelea kumwandama mtu asiye na hatia. Sauli akatambua kosa lake kwa mara nyingine, akakiri kuwa ametenda upumbavu na akaomba baraka kwa Daudi. Baada ya mateso ya muda mrefu jangwani, Daudi alianza kuchoka. Ingawa alikuwa na imani kwa Mungu, moyo wa kibinadamu ulimwambia kuwa siku moja Sauli angefanikiwa kumuua. Hapo ndipo Daudi akafanya uamuzi wa kushangaza. Alihama kutoka nchi ya Israel na kukimbilia kwa Wafilisti, maadui wa muda mrefu wa taifa lake. Alimwendea mfalme Akishi ambaye alikuwa ni mfalme wa Gathi, ambayo hapo awali Daudi alikuwa amewahi kumshinda shujaa wao mkubwa, lakini wakati huu Akishi alimkaribisha kama mshirika. Daudi alipewa mji wa Siklagi, akaishi humo na familia yake. Kwa nje Daudi alionekana kama mtumishi mwaminifu wa Wafilisti, lakini kwa ndani aliendelea kulinda maslahi ya Israel, akipambana na makabila ya jangwani, huku akimwacha Akishi amini kuwa alikuwa anashambulia watu wa Israel. Akishi akamwamini Daudi kabisa, akiamini kuwa Daudi alikuwa amejitenga milele na taifa lake mwenyewe. Lakini nyuma ya pazia, Daudi alikuwa akitembea kwenye mstari mwembamba kati ya hekima na hatari.
Wakati huo huo, hali ya Sauli ilikuwa tofauti kabisa. Wafilisti walikusanya jeshi kubwa ili kupigana na Israeli. Sauli alipoona ukubwa wa jeshi hilo, moyo wake ulijaa hofu kubwa. Alitafuta mwongozo wa Mungu lakini hakupata jibu. Hakupitia ndoto, wala kupitia manabii, wala ishara zozote. Mbingu zilionekana kimya mbele yake. Upweke na hofu vilimtawala mfalme aliyewahi kuchaguliwa kwa heshima kubwa. Kwa kukata tamaa, Sauli akavunja sheria aliyokuwa ameisimamia mwenyewe. Usiku alijibadili sura na kwenda kwa mwanamke aliyekuwa na uwezo wa kuwasiliana na ulimwengu wa roho huko Endori. Katika tukio la kutisha na la huzuni, Sauli akakabiliwa na ujumbe mzito uliothibitisha hofu yake. Aliambiwa kuwa siku zake zilikuwa zimehesabiwa na kwamba kesho yake Israeli ingepata pigo kubwa vitani. Maneno hayo yalimwangusha Sauli kabisa, nguvu zake zikamwishia na hofu ikawa mshirika wake wa mwisho. Mfalme aliyewahi kuongozwa na Roho wa Mungu sasa alikuwa akiongozwa na giza, akiwa amepoteza mwelekeo, tumaini pamoja na ujasiri. Wafilisti walikusanya majeshi yao yote kwa ajili ya vita dhidi ya Israel asubuhi yake. Daudi na watu wake walikuwa wakitembea pamoja na Akishi, mfalme wa Gathi, kama washirika. Lakini viongozi wengine wa Wafilisti hawakuwa na imani naye Daudi. Walimkumbuka Daudi kama shujaa aliyewahi kuwaua wapiganaji wao wengi. Hofu ikaingia miongoni mwao. Wakaona hatari kubwa ya Daudi kugeuka katikati ya vita na kuungana tena na Israel. Shinikizo likamwangukia Akishi, naye kwa kulazimishwa akamrudisha Daudi na watu wake Siklagi. Ingawa Daudi alionekana kukatishwa tamaa, kuondolewa kwake vitani kulikuwa ulinzi wa kimya. Aliepushwa kushiriki vita ambayo vingemlazimisha kupigana dhidi ya watu wake mwenyewe. Hatima ilimtoa kwenye damu ya ndugu. Daudi aliporudi Siklagi alikuta jiji lote limechomwa moto. Wake zao na watoto wao walikuwa wametekwa. Wanaume waliokuwa pamoja naye waliinua sauti zao wakalia hadi nguvu zikawaisha. Maumivu yakageuka hasira. Watu wakaanza kumlaumu Daudi, hata wakafikiria kumpiga kwa mawe. Lakini katika gizo hilo Daudi hakukata tamaa. Alijitia nguvu katika Mungu wake. Akaongoza msako mkali dhidi ya waliowateka, akiwafuata bila kukata tamaa. Baadhi ya watu wakaanza kuchoka njiani, lakini Daudi akaacha sehemu ya jeshi ili iweze kuwasaidia, akionyesha uongozi wa haki na huruma. Hatimaye adui walipatikana. Daudi na watu wake wakapigana kwa ujasiri, wakarudisha wake zao, watoto wao na mali zote. Hakuna kilichopotea. Baada ya ushindi, Daudi alisimamisha kanuni ya haki. Wale waliobaki nyuma walipata fungu sawa na waliopigana mstari wa mbele. Hapo ndipo Daudi alipojenga uongozi unaounganisha, si uongozi ambao ulikuwa unagawa watu. Lakini upande mwingine, vita kali vilikuwa vinaendelea kati ya Israel na Wafilisti. Jeshi la Israel lilishindwa vibaya. Wana wa Sauli walianguka vitani mmoja baada ya mwingine. Sauli mwenyewe alipigwa vibaya na wapiga mishale. Alipoona hakuna njia ya kupona, alichagua kifo badala ya kudhalilishwa mikononi mwa adui. Ufalme wake ukafikia mwisho wa huzuni. Wafilisti walipogundua kilichotokea, walichukua mwili wa Sauli na wanawe wakautundika kama ishara ya ushindi wao. Lakini watu wa Yabesh Gileadi waliokumbuka wema aliowahi kuwafanyia Sauli waliinuka usiku, wakaenda kwa ujasiri na kuichukua miili ile. Wakaizika kwa heshima, wakilia na kufunga, wakitoa heshima ya mwisho kwa mfalme wa kwanza wa Israel licha ya makosa na kuanguka kwake. Na hivi ndivyo enzi ya Sauli ilivyofungwa, si kwa shangwe, bali kwa majonzi na tafakari nzito. Alianza kwa unyenyekevu na ahadi kubwa, lakini alimaliza kwa hofu na upweke. Daudi kwa upande mwingine aliondolewa kwenye vita ya ndugu, akapitia majaribu ya maumivu na walawama. Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV. Tukutane tena wakati mwingine, lakini nikukumbushe kutokuacha kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0763139567. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Dorcas Safieli.
EAGT. Sibuka TV.